أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، تحدث بنعمة الله شكرا وتركها كفرا، ومن لا يشكر الناس لا يشكر الله. Qala salawatullahi wa salamuhu, amesema Bwana Mtume Muhammad, tahaddathu bi ni'mati llahi shukra, kuizungumza neema kama hii ambayo tulionayo hapa katika Masjid Mufti Issa Shaaban Simba. Kwa wale Waislamu wenzetu hawako Shinyanga, wako katika mikoa mbalimbali, lakini neema hii imewakuta na wameiona ni neema, na sisi kuwazungumza kwa wema na kuwataja ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na kuacha ni katika kukanusha neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokuwataja. Tahaddathu bi ni'mati llahi shukra, kwa sababu kuna watu wanaweza kuona mbona tunawataja majina ya watu waliotoa, ni katika kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu awafikishie salamu kwa yale ambayo wanayoyafanya ya kheri. Hatuko nao Shinyanga, lakini tupo nao kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, kwa sababu Bwana Mtume anasema waman la yashkuru nnasa, ambaye hatoweza kushukuru wanadamu wenzake. Tena wanadamu hao wanasaidiana katika ile aya Mwenyezi Mungu aliposema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo ya wema. Kuna mambo ya wema zaidi ya haya Waislamu? Kuna uchamungu mwingine zaidi ya huu? Katika mambo ya uchamungu ni katika haya. Kwa hiyo tunawaomba pia Mwenyezi Mungu azidi kuwapa moyo huu huu, na sisi tumefurahika na Mwenyezi Mungu awape mwisho mwema. Waman la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, ambaye hatoweza kumshukuru mwanadamu mwenzake anamuona, hakika hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru mja huyo. Al-Allama Al-Akhi, ndugu yangu mwanachuoni kijana Sheikh Msafiri kamaliza kila kitu, kazungumzia ubora na utukufu wa kutoa. Labda mimi niongezee kidogo tu hapo, kwa sababu maneno aliyasema ni matamu na mimi sitaki kuzidisha tena katika yale aliyosema. Waislamu, katika surati Ali Imran Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja vitu aina tano. Jambo la kwanza ametaja katika mambo tuyakimbilie. Jambo la kwanza ni istighfar. Mwenye kudumu na istighfar, zawadi yake mtu huyu anapewa pepo upana wake sawasawa na mbingu na ardhi. Na tumeambiwa tuchangamkie, tukimbilie mambo kama hayo ya kufanya istighfar. Lakini Bwana Mtume akaweka orodha ya pili. Mtu wa pili ni yule ambaye atakuwa anatoa mali yake kwa siri, wakati ana wasaa na wakati hana wasaa. Mwenyezi Mungu akatuambia, wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi sarra'i Wal afina 'anil nas. Makanu shahid, sehemu ambayo tunaizungumzia ni pale alladhina, wale ambao watakuwa na sifa yunfiquna, wanatoa fi sarai wa dharrai, wakati wametingwa na matatizo wakachukua sadaka kuwa ndiyo moja ya kutatua matatizo yao, kama vile shekhe wetu hapa alivyotuzungumzia, sadaka inaondoa matatizo. Lakini ukiwa umebanwa, ukitoa sadaka inakuwa ni mlango wa kufungua yale matatizo yako yaondoke. Kwa hiyo wacha Mungu ni wale wanatoa katika wakati wote, akiwa amebanwa na matatizo na akiwa hana matatizo, anatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zawadi yake ni nini? Wa jannatin arduha samawati wal ard, pepo ya mtu mmoja, ya mtu huyo mwenye sifa hiyo ya kutoa, upana wake pepo hiyo ni sawasawa na mbingu na ardhi. Waislamu, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tugombanie pepo hiyo upana wake sawasawa na mbingu na ardhi. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, ninaamini nafsi zinaendelea kupata utulivu. Sheikh Alfani, ni kuombe na wewe sasa usimame uzungumze. Tuna bata wetu huyu, bata wa kwanza kuingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu na kushuhudia kheri. Leo tunaye hadhiri hapa. Ametulia vizuri, anasikiliza, kamsikiliza vizuri Sheikh Msafiri, kamsikiliza vizuri Sheikh Abubakar. Mimi wakati nasema hakuwepo, lakini alhamdulillah sasa yupo hadhir, anasikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sijawahi kuona, leo nimeona kwamba tumekaa hadhiri pamoja na kiumbe wa Mungu bata, tukishiriki katika jambo la nini la kheri. Sasa baadaye huyu bata huyu utamnadi kwa atakayenunua, na tuna mchele hapa. Haya, karibu.